Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'd. Ndugu yangu katika iman, huu ndio mwezi wa Muharram. Katika jumla ya mambo ambayo tumeyaeleza kuhusiana na mwezi wa Muharram ni pamoja na funga ya Ashura, na tukasoma kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha kwamba ibada ya saum ndani ya mwezi wa Muharram, saum ya Ashura, ni sababu ya kusamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Lakini ni madhambi aina gani yanasamehewa kupitia saum ya Ashura? Ahlul ilmi wanasema saum ya Ashura yukaffiru kulla dhunub as-saghair, inasamehewa kupitia ibada hii ya saum ya Ashura madhambi yote madogo madogo, lakini madhambi makubwa makubwa yanahitaji tauba. Na haya ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani pale aliposema, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum, mkijiepusha na madhambi makubwa makubwa ambayo mmekatazwa mtasamehewa madhambi yenu madogo madogo. Ndugu zangu katika iman, kwa hiyo tufahamu na taban huu mgawanyo wa kwamba haya ni madogo haya ni makubwa sio kwa kutazama hadhi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala anapolikataza jambo yatakiwa Muislamu aliache moja kwa moja. Ama huu mgawanyo kwamba haya ni madogo haya ni makubwa isikupelekee ukaona kwamba hii kwa kuwa ni dogo haina neno. Hapana, hakuna dhambi dogo pale utakapotazama yule ambaye amekataza na umemuasi, na hakuna dhambi kubwa ambapo utakuwa unalifanya na unaendelea na dhambi kama hilo. Ndio ahlul ilmi wanasema la saghiratan ma'al israr wala kabiratan ma'a tauba, kwamba mtu anapotubia tauba inafuta kila kitu, kama ambavyo hakuna dhambi dogo madamu mtu anaendelea kulifanya. Ahlul ilmi wakasema ibada ya funga ya saumu ya Ashura, pale mtu anapofunga basi ikikutana na madhambi madogo madogo itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi hayo, na kama itakuwa hayapo madhambi madogo basi itamweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa ni sababu ya kumwepusha na madhambi makubwa. Ndugu yangu katika imani, vile vile katika mambo ambayo yatakiwa tuyajue kwa wale ambao hasa ni wazazi, wewe kama mzazi, baba au mama au mlezi, wale ulionao walioko chini yako, chini ya usimamizi wako, ndani ya masiku haya matukufu tunayoyaelekea, yatakikana tuwazoeshe na tuwaandae watoto wetu kwa ibada hii ya saumu, kama tunavyowahimiza ndani ya mwezi wa Ramadhan tukawaandaa, tunawaamsha kula daku. Kadhalika huu ndio ulikuwa mwenendo wa wema waliopita. Walipofahamu thamani ya siku ya Ashura, walikuwa wanachukua hatua za makusudi kuwashirikisha watoto wao pia katika saumu. Mmoja katika masahaba ridwanullahi alaihim, Ar-Rubai' binti Muawidh radhiyallahu anha, anasema kuhusiana na saumu ya Ashura, anasema wakana mafrudan qabla al-Islam, funga hii ya Ashura ilikuwa kabla ya Uislam, yani kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ilikuwa ni funga ambayo ni fardhi, ni funga ya lazima. Asema fakunna nasumuhu ba'du, ibada hii ya funga ya Ashura tukaendelea nayo hata baada ya Uislamu. Wanusawimu sibyanana, na hapa ndipo nilipokusudia kwamba hata watoto wetu tunawahimiza kufunga. Walikwenda mbali sana katika kuwafungisha watoto wao somo hii ya Ashura. Anasema wanaj'alu lahumul lu'ba, tunawawekea vitu vya kuwapumbaza, michezo michezo. Mtoto akitaka chakula anapumbazwa pumbazwa na kitu fulani cha mchezo, siku inasogea, masaa yanasogea, hatimaye anakamilisha. Kama kuna mambo mazuri ya kuiga kwa wewe mzazi, baba au mama au mlezi, kwa watoto wako, na hasa wale ambao wamefikia sinu tamyizi, umri wao umekwenda juu ya miaka 7, yanapokuwa mambo kama haya ya kheri, tuwalee watoto wetu katika kuyazoea mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo ikifika yaumu Ashura, ndani ya familia ionekane kwamba kuna kitu muhimu kinakuja mbele yetu. Yaani jamii au familia nzima ijue kwamba kesho kuna saumu ya Ashura. Hata maandalizi nyumbani ikiwezekana kiandaliwe chakula kilichokuwa kizuri, kila mmoja ahamasike. Inapofika wakati wa daku, familia nzima amkeni, kuleni daku kwa pamoja. Na vile vile yaumu Ashura yenyewe Basi hata wale watoto waone kwamba kuna mabadiliko nyumbani. Nini? Kuwazoesha yale mambo yaliyokuwa ya kheri na kupupia kupata malipo ya funga hii.